Tafuta Bwana.
Aha.
Kuna watu watakunyamazisha ukose kwenda kwa nyumba ya Bwana.
Ndio.
Kuna watu watakunyamazisha wanasema unaenda kanisani kutafuta nini?
Aha.
Kuna watu watakunyamazisha hii miaka umeomba, huyu Mungu amefanya nini? Lakini nataka nikwambie siku ya leo, unapokiri na kinywa chako Yesu anaponya. Unapomtafuta Bwana maisha yako yanaponya. Unapokiri Yesu ni Bwana mambo yako ya... Chapter number 20 verse 21. Mtu aseme amen.
Amen.
The book of Matthew chapter 20 verse 21. Mtu aseme amen.
Amen.
Eh? Mtu aseme amen.
Amen.
Nataka kuongelea juu ya vipofu wawili.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Naongelea juu ya vipofu. Kuna watu walikuwa vipofu
Amen.
na walipokutana na Roho wa Mungu wakapata kupona.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naongelea juu ya vipofu. Kuna mtu anapona.
Amen.
Kuna mtu anafunguliwa.
Amen.
Kuna mtu anawekwa huru.
Amen.
Kuna mtu anakombolewa.
Amen.
Kuna mtu anatakasika.
Amen.
Hata walipokuwa wakitoka Yeriko, mkutano mkubwa wakamfuata. Na tazama, vipofu wawili wameketi kando ya njia. Nao waliposikia ya kwamba Yesu anapita, walipaza sauti wakisema, uturehemu Bwana, mwana wa Daudi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hawa ni vipofu wawili.
Aha.
Mtu aseme amen.
Amen.
Hawa ni vipofu wawili. Na hawa vipofu wawili walikutana na Yesu. Walipokutana na Yesu, kwa imani walipata kupona. Nataka ukuwe na imani katika ibada ya leo.
Amen.
Tunafukuza tu mapepo inaenda na watu wanapona.
Kwa jina la Yesu.
Mtu aseme amen.
Amen.
Yaliyoshinda mwanadamu Mungu inamshinda.
Inawezekana.
Walipokuwa wakitoka Yeriko, mkutano mkubwa wakamfuata.
Aha.
Na tazama, vipofu wawili wameketi kando ya njia. Kulikuwa na vipofu wawili. Hawa vipofu walikuwa wameketi kando ya njia. Hawa watu walikuwa wamengojea ushuhuda. Hawa watu walikuwa wamengojea kupona.
Ndio.
Hawa watu walikuwa wamengojea kufanyiwa miujiza.
Yes.
Hawa vipofu walikuwa wamechoka.
Ndio.
Hawa vipofu walikuwa wamechoka.
Aha.
Walikuwa wameshindwa wafanye nini.
Ndio.
Lakini walipomwona Yesu anatoka katika mji wa Yeriko, wakajua Yesu ndiye.
Amen. Yes. Aha.
Wakajua Yesu ndiye uzima wa milele.
Ndio. Amen.
Mtu aseme amen.
Amen.
Mtu aseme amen.
Amen.
Na tazama, vipofu wawili wameketi kando ya njia. Nao waliposikia ya kwamba Yesu anapita, walipaza sauti.
Aha.
Vipofu walipaza sauti.
Amen.
Waliposikia Yesu anapita, waliendelea kupaza sauti zao, wakijua kwamba leo ndiyo siku yetu, wakijua leo tunaenda kupona, wakijua leo tunaenda kufunguliwa, wakijua leo tunaenda kukombolewa, wakijua leo tunaenda kuinuliwa.
Ndio. Yes. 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 Amen. Yes. Amen.
Huenda siku ya leo ni wewe uliyeingia katika ibada ya leo, unaenda kupata uponyaji.
Aha. Yes.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Vipofu walikuwa wameketi kando ya njia na walikuwa wanamngojea Yesu, wakijua Yesu ndiye jibu, wakijua Yesu ndiye anaponya, wakijua Yesu ndiye kila kitu.
Aha. Ndio. Aha. Yes. Ndio.
Nataka nikwambie leo, wewe uliingia katika
Aha.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Vipofu wakakutana na Yesu na walikuwa wameketi kando ya njia wakijua kwamba tutapata kupona.
Ndio. Yes. Aha.
Unapotembea ukienda kwa nyumba ya Bwana, haijalishi umebeba mzigo wa aina gani, haijalishi umepitia magonjwa ya aina gani, haijalishi umebebeshwa mizigo ya aina gani, lakini nataka nikwambie siku ya leo, unapopokea Yesu unapata kupona.
Yes. Aha. Yes. Yes. Sema hiyo. Yes.
Unapopokea Yesu maisha yako yanapona.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu anapita, walianza sauti wakisema, uturehemu Bwana, mwana wa Daudi.
Aha. Aha.
Hawa vipofu wakamwambia Bwana, Baba turehemu, Yesu turehemu, mwana wa Daudi turehemu.
Amen. Amen.
Vipofu waliokuwa wameketi kando ya njia wakamwambia Yesu turehemu, kumaanisha hawa watu walihitaji kupona, hawa watu walihitaji kuona.
Yes. Ndio.
Ukiwa na imani unapata kupona. Ukiwa na imani mambo yako yanabadilika.
Amen.
Ukiwa na imani ndoa yako inapona.
Amen.
Ukiwa na imani kazi yako inainuliwa.
Yes.
Ukiwa na imani huduma wako unasonga.
Ndio.
Amen.
Amen.
Mkutano wakawakaribia wanyamaze.
Amen.
Huu ni mkutano uliokuwa na Yesu mwana wa Mungu. Wakawakaribia hawa vipofu wakawaambia nyamaza. Kuna mtu atakunyamazisha. Kuna watu watakunyamazisha ukose kumtafuta Bwana.
Aha.
Kuna watu watakunyamazisha ukose kwenda kwa nyumba ya Bwana.
Ndio.
Kuna watu watakunyamazisha wanasema unaenda kanisani kutafuta nini?
Aha.
Kuna watu watakunyamazisha, hii miaka umeomba, huyu Mungu amefanya nini?
Sema hiyo.
Lakini nataka nikwambie siku ya leo, unapokiri na kinywa chako Yesu anaponya.
Yes. Please.
Unapomtafuta Bwana maisha yako yanapona.
Yes.
Unapokiri Yesu ni Bwana, mambo yako yanabadilika. Amen. Usinyamaze kwa sababu ya mambo ya wanadamu.
Amen.
Paza sauti.
Hallelujah.
Endelea kuinua sauti yako mbele za Bwana.
Ndio.
Mwambie Bwana, mimi ni kipofu machoni pako.
Yes.
Baba yangu ninahitaji kuona.
Ndio.
Baba yangu ninahitaji kuona.
Yes.
Baba yangu ninahitaji kuona.
Yes.
Katika maisha yangu nataka kuona.
Yes, Lord.
Katika ndoa yangu nataka kuona.
Amen.
Katika ndoa nataka kuona.
Amen.
Katika biashara nataka kuona.
Yes.
Pigia Yesu makofi. Amen.
Amen.
Kuna mtu lazima apone.
Hallelujah.
Kuna mtu lazima awekwe huru. Kuna mtu lazima afunguliwe. Kuna mtu lazima akombolewe. Yesu akasimama. Mkutano wakawakaribia wanyamaze, lakini wao wakazidi kupaza sauti wakisema, uturehemu mwana wa Daudi. Yesu akasimama akawaita, akasema, mnataka niwafanyie nini?
Aha. Yes.
Inua mkono wako.
Amen.
Unataka Yesu akufanyie nini? Achilia mzigo wako kwa Bwana. Maana nasema njooni kwangu enyi wenye kulemewa na mizigo, niko hapa kwa ajili yenu.
Bwana.
Unataka Yesu akufanyie nini?
Oh yes.
Inua mkono uwe na imani.
Thank you, Jesus.
Unataka Yesu afanye jambo gani katika maisha yako? Mungu ainue mtu katika huduma.
Thank you, Jesus.
Mungu ainue mtu katika hiyo biashara.
Thank you, Jesus.
Mungu ainue mtu katika hiyo ndoa.
Katika jina la Yesu.
Mungu ainue mtu katika hiyo familia.
Katika jina la Yesu.
Mungu ainue mtu katika hiyo hali unayopitia, katika hiyo magonjwa ulionayo.
Katika jina la Yesu. Yes.
Wacha na Yesu akuponye.
Katika jina la Yesu.
Asante Bwana.
Thank you, Jesus.
Yesu akasema,
Oh yes.
akasimama akawauliza, mnataka niwafanyie nini? Unataka Yesu akufanyie nini katika maisha yako? Unataka Yesu atende jambo gani katika maisha yako? Unataka Yesu afanye nini katika huduma wako? Unataka Yesu afanye nini Kwa hiyo hali uliko nayo, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amini Yesu akuponye.
Ndio.
Amini Yesu akufungue.
Amen.
Yesu akawauliza hawa vipofu, mnataka niwafanyie nini?
Aha. Yes.
Jamani, unapokuja kwa nyumba ya Bwana, unataka Yesu akufanyie nini?
Aha. Oh yes.
Wewe ni ule manamba wa matatu unayeambia watu twende twende, na ila unabaki nyuma.
Aha. Aha. Oh.
Ama unataka Yesu atende nini?
Jesus.
Ukiamini kwamba Yesu anaweza, pigia Yesu makofi, maana Yesu anaenda kutenda mambo makubwa.
Yes. Oh.
Amen. Unataka Yesu afanye nini maishani mwako? Huo mzigo ambao umebebeshwa, ambia Yesu akuondolee. Kuna watu wamebebeshwa mzigo wa fitina. Kuna watu wamebebeshwa mzigo ya kwenda kwa wakanga.
Oh yes.
Leo tuko kanisani tunamwambia Bwana Yesu ni Bwana.
Oh yes, Lord.
Lakini kuanzia Jumatatu milango za wakanga zinatutambua.
Ah.
Unataka Yesu akufanyie nini?
Jesus. Jesus.
Unataka Yesu afanye nini maishani mwako? Yesu atende jambo.
Kwa jina la Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakamwambia Bwana, twataka macho yetu yafumbuliwe.
Oh. Thank you, Jesus.
Hawa watu ambao walikuwa vipofu wakamwambia Bwana, tunataka macho yetu yafumbuliwe. Tunataka macho yetu yapate kupona. Tunataka maisha yetu yapate kuwekwa huru.
Amen.
Tunataka ndoa zetu zipate kupona.
Amen.
Tunataka familia zetu zipate kupona.
Yes.
Tunataka Bwana utuondolee roho ya hasira.
Yes.
Tunataka Bwana utuondolee roho ya chuki.
Yes.
Tunataka Bwana utuondolee moyo wa kuchoka.
Yes.
Tunataka Bwana utuondolee roho ya kurudi nyuma.
Yes.
Yesu akawauliza, mnataka niwatendee nini?
Aha.
Wewe ambia tu leo, Bwana nataka kupona.
Yes.
Ambia Yesu nataka kufunguliwa.
Oh.
Ambia Yesu nataka kuwekwa huru.
Jesus.
Ambia Yesu nataka kusonga.
Yes, Lord.
Ambia Yesu nataka kupona.
Kwa jina la Yesu.
Haijalishi watu watasema nini.
Ndio.
Ambia Yesu nimekufuata wewe.
Oh yes, Lord. Asante Bwana.
Amen.
Amen.
Unataka Yesu akufanyie nini? Ni kitu gani kitakutenga na upendo wa Mungu? Na ukiwa na imani, watu wa Mungu, utapona. Ukiwa na imani, maisha yako yanabadilika. Ukiwa na imani, wokovu wako Yesu anausongesha. Ukiwa na imani, hautabaki jinsi ulivyo. Maana Yesu aliwauliza vipofu, mnataka niwafanyie nini? Huenda umeingia kwa nyumba ya Bwana na wewe uko wale kati ya wale vipofu. Unataka Yesu akutendee nini maishani mwako? Mwambie Yesu, ninataka kupona. Mwambie Yesu, familia yangu ipone. Mwambie Yesu, niko na wagonjwa mahospitalini, ninaomba siku ya leo wakapate kupona. Amen. Amen. Wakamwambia, twataka macho yetu yafumbuliwe. Vipofu wakamwambia Yesu, Baba, tunataka macho yetu yafumbuliwe. Nataka watu 15 macho yao yapone. Dada Janet simama. Lilian Mlei simama. Dada Gloria simama. Mzee kanisa kule uliko simama. Rikatarabazeke rimasaya. Rivalaita rikainda ribobosaya. Yamakata rabozika rimasaya. Unaposimama kuwa na imani, Mungu akuponye. Mama kanisa simama mahali uliko. Rakatarabozika ribasaya. Nataka watu wakuwe na imani wapone. Maana Yesu anasema kati ya wengi kulikuwa na watu waliopona, kulikuwa na watu waliofunguliwa, kulikuwa na watu waliokombolewa. Ndugu Lawrence, simama kwa imani. Yesu aanze kubadilisha historia ya maisha yako. Mwalimu Baranaba, acha roho ya kurimasaya, simama, Mungu akaweze kutembea. Rimazeketerebosika rimasakatarabosaya. Josephine, simama uaminie mtoto wako, Yesu ashuke akaweze kurimasaita. Rifalaita rikia mainda rabosaya. Dada Nifa, simama ukaweze kurimasia. Rikataraboseke terebosaya. Dada Karo Sumbi, simama. Yesu akuze ndoa yako.
Raita glory rimasika. Rikatoroboseke rimasaya. Fredi, simama kule uliko, Mungu akupe kazi. Simama kwa imani, Mungu afungue maisha yako. Rikata rababaseke terebobosaya. Rifalaitarikia maindarabobosia. Jehova rikainda rimaseke rimasaya. Ndugu Joel, simama umupe Bwana hiyo passport, inulia Bwana, umwambie Bwana milango yangu inafunguliwa in the mighty name of Jesus Christ. Rikatarabashandarabosaya. Watu wanapona leo, watu wanafunguliwa leo, watu wanafunguliwa leo, waliofungwa wanafunguliwa, waliofungwa wanafunguliwa, waliodharauliwa wanakubaliwa, waliosukumiwa uchawi mbele ya Mungu wanakubaliwa. Asante Bwana. Kaa kwa imani. Unataka Yesu afanye nini maishani mwako? Vipofu wakamwambia Bwana, tunataka kuona. Unataka Yesu akufanyie nini maishani mwako? Mwambie Yesu, ninataka kuona. Mwambie Yesu, nimechoka na hii hali ambayo niko nayo. Mwambie Yesu, nimechoka na hii maisha ambayo rakabazikatarabosia. Mwambie Yesu, nimechoka kudharauliwa. Mwambie Yesu, nimechoka kusemwa sema maneno ambayo hayafai. Mwambie Yesu, leo nataka kuona. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akawahurumia, akawagusa macho yao, mara wakapata kuona, wakamfuata. Yesu aliweza kuwahurumia wale watu waliokuwa vipofu, wale watu ambao walikuwa hawaoni, wale watu ambao walikuwa hawajiwezi, wale watu ambao walikuwa wamefika mwisho, wale watu ambao walikuwa wamedharauliwa. Maandiko inasema ya kwamba Yesu aliweza kuwahurumia, akawagusa macho wakapata kuona. Nataka leo ukuwe na imani, watu wa Mungu. Nataka Yesu aguse macho yako, macho yako yaguswe siku ya leo, macho yako yafunguliwe siku ya leo. Wewe uliyelemewa na mzigo, wewe mama uliyedharauliwa, wewe mzee uliyedharauliwa, katika familia umedharauliwa, katika ndoa umedharauliwa, ambia Yesu, nikuze siku ya leo, ninataka kuona mara tena, macho yangu yakapate kuona, maisha yangu yakafunguliwe, watoto wangu wakafunguliwe, ndoa yangu ikafunguliwe, nyumba yangu ikafunguliwe, maisha yangu ikafunguliwe. Inua sauti, mwambie Yesu, Baba, ninataka kuona. Mimi ni ule nimekuwa kipofu, macho yangu hayaioni, lakini Baba, siku ya leo Yesu, ninataka kuona. Ambia Yesu, nataka kuona. Ambia Yesu akupe macho ya ndani. Ambia Yesu, nataka kuona. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tuende pamoja. Bwana Yesu asifiwe.